Asante Mungu, tunakushukuru kwa kutufikisha mahali hapa kusikiliza neno lako. Tunakusante, tunakukaribisha katika mchana wa leo, uweze kuwa pamoja nasi, utuongoze katika kipindi hiki, usituachilie. Bwana Yesu, ulisema tukikusanyika nawe utakuwepo. Tunakukaribisha katika muda huu na saa hii. Bwana Yesu, tuongoze tuanzapo na wewe, tumalizapo na tumalize na wewe, ni kupitia jina lako Yesu Kristo, amen.
Amena, asante.
Yesu unionye tena msalaba
Mia na ngapi? Mbona mkutuambia?
wako Huo ni kisima safi chenye kusafisha msalaba,
9.
Msalaba
msalaba wako Yesu na usifu sana. Yesu, Yesu unilinde uko hata nikuone. Msalaba, msalaba wako Yesu na usifu sana. Oh, Yesu, Yesu unilinde uko hata nikuone. Uko niliona tena neema yako kubwa, nuru ikafika kwangu toka msalaba, msalaba, msalaba wako Yesu na usifu sana. Yesu, Yesu unilinde uko hata nikuone. Msalaba, msalaba wako Yesu na usifu sana. Yesu, Yesu unilinde uko hata nikuone. Yesu unilinde uko unifahamishe jinsi ulivyochukua dhambi zangu zote. Msalaba, msalaba wako Yesu na usifu sana. Yesu, Yesu unilinde uko hata nikuone. Oh, msalaba, msalaba wako Yesu na usifu sana. Yesu, Yesu unilinde uko hata nikuone. Unilinde siku zote.
Chanter un chant, puis enseigner encore un peu et puis chanter encore un chant.
Kwa hiyo wazo ilikuwa kama vile alivyosema mwanzoni kabla hatujaanza kwamba tujaribu kufanya kwanza, tunaimba kidogo kama dakika 15, anafundisha dakika 15, tunaimba, mwisho tunamaliza.
D'accord?
Ndiyo.
Naelewa.
Unafikiriaje?
D'accord, ok. Un peu de révision.
Kwa hiyo tutafanya kidogo ya marudilio
Oui, Paulo était triste parce que Israël, la plupart ont rejeté Jésus-Christ.
kwamba Paulo alikuwa na kisirani au alikuwa na hasira na huzuni kwa kuwa Waisraeli walikataa neno la Mungu au walimkataa Yesu Kristo.
Mais Dieu n'a pas rejeté Israël. Voilà la différence.
Lakini Mungu yeye hakutupilia Israeli, hiyo ndio tofauti.
Et nous avons appris aussi, il y a deux types d'Israël.
Kwa hiyo tulijifunza kwamba kuna aina mbili ya Waisraeli,
Israël spirituel et puis Israël physique.
kuna Waisraeli wa kiroho na kuna Waisraeli wa kimwili.
Et si vous croyez en Jésus-Christ, vous êtes un membre d'Israël spirituel.
Kwa hiyo kama unaamini ndani ya Yesu Kristo, ina maana wewe ni mmoja wa wale wa Israeli wa kiroho.
Bon, on se demande pourquoi Israël n'a pas trouvé la justice de Dieu.
Tunajiuliza sasa kwa nini Israeli haikupata haki ya Mungu?
Et la réponse est que parce que Israël a cherché leur propre justice qui n'était pas là.
Ni kwa sababu Israeli ilijitafutia haki yao wenyewe ambayo sio haki ambayo ikuwepo.
Donc, la barrière
Sabuni.
à la foi, c'est justice personnelle.
Mukuye.
Kwa hiyo kipingamizi kwa ajili ya imani ni kujitafutia haki ya mtu binafsi.
Mukuye kuikala hapa.
Hiyo ni kipingamizi mtu kuwa na imani.
Et on se demande si cela n'est pas notre premier problème.
Na tunajiuliza hiyo kama sio shida yetu ya kwanza,
Justice personnelle.
kujitafutia haki binafsi, mtu kujitafutia haki yake mwenyewe.
Et la même question est la suivante. Est-ce que nous adorons Dieu ou bien est-ce que nous nous adorons nous-mêmes?
Demande quel verset, quel Bible. Tunasoma katika kitabu cha Warumi sura ya
Oui, je dois aller réviser, mais après, c'est mieux.
je demande le verset biblique.
Oui, après, c'est mieux.
Okay.
Oui.
Tunasoma ni Warumi, tuko tunasoma Warumi katika kitabu cha Warumi sura ya 9,
Oui, c'est chapitre 9, 10, 11.
sura ya 9 11.
Oui.
Kama mlikuwa mnafuata zile video, na maana zote hivi vyote anasema hapa alikuwa anavisema kwenye video, ndio maana unaona Warumi sura ya 9 mstari wa 11.
Ok. Donc c'est pourquoi Israël ne connaissait pas la justice de Dieu.
Na ndio sababu wa Israeli hawakupata au hawakujua haki ya Mungu.
Et on peut dire que c'est pourquoi toutes les autres religions ne connaissent pas la justice de Dieu.
Na ndio maana tunaweza tukasema hata dhehebu zingine hazijui haki ya Mungu.
Parce que l'homme, il est fier,
Kwa kuwa binadamu ana ile ujimimi, binadamu anajidai, anajiona fier.
orgueilleux, oui. Et puis l'homme, il cherche sa propre justice au lieu de chercher la justice de Dieu.
Na siku zote binadamu wanatafuta haki yao binafsi badala ya kutafuta haki ya Mungu.
Et un autre problème est que nous ne comprenons pas assez la sainteté de Dieu.
Na shida nyingine ni kwamba sisi hatujaelewa kabisa utakatifu wa Mungu ni nini.
Oui. Si nous pouvons bien comprendre la sainteté de Dieu, nous allons comprendre qu'il n'y en a pas moyen d'être juste nous-mêmes.
Kwa hiyo tungekuwa kwamba tunaelewa ukuu ulo au utakatifu ulo wa Mungu, tusingekuwa tunajipatia haki wenyewe.
Et les gens, ils dépensent leur propre capacité de suivre les règles de Dieu.
Kwa hiyo kuna watu ambao wale wanajitahidi kutengeneza njia zao au nguvu zao ili kutafuta kueneza zile amri zote za Mungu.
Mais comme nous avons déjà étudié, c'est impossible pour l'homme À garder toutes les règles de Dieu.
Lakini kama mnakumbuka tena alishawahi kufundisha kwamba ni vigumu sana sisi binadamu kutii amri zote za Mungu.
Les règles ne font que nous montrer notre péché.
Lakini sasa zile amri iko pale kwa ajili, ziko pale kutuonesha dhambi zetu.
Nous montrer notre péché et nous montrer la sainteté de Dieu.
Zinatuonesha zile amri za Mungu zinawekwa pale kwa ajili ya kuonesha dhambi zetu na kuonesha utakatifu wa Mungu.
Donc nous avons terminé la partie qui nous disait que la justice de Dieu seule est juste.
Kwa hiyo tulimaliza somo ambayo inasema kwamba haki ya Mungu ni hakika.
Et maintenant, aujourd'hui, nous allons commencer avec chapitre 12.
Kwa hiyo leo tutajifunza katika sura ya 12 katika Warumi, kitabu cha Warumi ndio tunajifunza.
Et le thème du chapitre 12 jusqu'à presque à la fin de Romains est celui-ci.
Kwa hiyo katika somo ambayo tunajifunza katika kitabu hicho cha Warumi 12 mpaka mwisho, somo yenyewe ni hii hapa,
Sabuni.
La justice de Dieu qui travaille en nous.
kwamba haki ya Mungu inayotumika ndani yetu.
Et nous allons commencer en lisant Romains 12, verset 1.
Kwa hiyo tutaanza kwa kusoma Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, ambayo iko tayari anakaribishwa kusoma.
Tusome katika jina la Yesu. Rome 12 verse ya kwanza mpaka ngapi?
Nakwambia
12, 1.
moja tu.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma za Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Amen.
Amena.
Asante. Donc, le verset 12, verset 1, nous enseignait cette vérité-ci, nous enseignait.
Kwa hiyo andiko ya Warumi 12:1 inatufundisha ukweli huu.
C'est à cause de la bonté de Dieu ou bien à cause de la miséricorde de Dieu
Ni kwa ajili ya neema ya Mungu au ni kwa ajili ya wema wa Mungu,
que nous devrions offrir nos cœurs comme un sacrifice vivant.
kwamba tunatakiwa tutoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai kama ilivyosomwa.
C'est très important
Ni ya muhimu sana,
d'offrir nos corps en tant que sacrifice vivant à Dieu.
kwamba ni ya muhimu sana kutoa miili yetu kama vile dhabihu iliyo hai kwa Mungu.
Kwa nini?
Kwa nini?
Parce que nos corps sont toujours, hein, le centre de notre chair.
Kwa kuwa mwili wetu ndio chanzo ya mwili wetu ndio chanzo
Sabuni.
wa nyama au mwili tuseme.
Oui, c'est-à-dire que la chair, c'est le centre de nos doutes.
Kwa hiyo mwili wetu ndio chanzo wa dukuduku zetu.
La chair, c'est le centre de notre dépression émotionnelle aussi.
Kwa hiyo mwili wetu ni chanzo ya zile tuseme tamaa zetu.
Puis la chair est le centre de nos désirs qui ne viennent pas de Dieu.
Na vile vile mwili wetu tuna hitaji zetu ambazo hazitoki kwa Mungu.
Donc nous avons une nouvelle âme en Jésus-Christ, mais notre corps sont toujours là, qui ne sont pas encore sauvés, on peut dire.
Kwa hiyo tunakuwa na nafsi mpya ndani ya Yesu Kristo, lakini bado miili yetu haijakombolewa.
Donc, en tant que chrétien, le péché ne doit pas, ne peut pas régner dans notre âme.
Kwa hiyo kama Mkristo tujue kwamba dhambi haziwezi kudumu katika nafsi zetu.
Donc, le péché ne doit pas régner dans notre corps aussi.
Kwa hiyo dhambi zetu zisidumu katika miili yetu.
C'est clair?
Naelewa?
Oui.
Ndio.
Encore une fois, Nous sommes des chrétiens, le péché ne peut pas régner dans notre âme et le péché ne doit pas régner dans notre chair.
Kwa mara nyingine tena, kama Wakristo, dhambi isikae katika mwili yetu au dhambi isidumu katika nafsi zetu.
Pour être content, il y a des chrétiens qui poursuivent des langues spirituelles, des expériences spirituelles ou bien des guérisons spirituelles.
Kuna Wakristo ambao wao wanafuata zile lugha za kiroho au kuna zile ibada za kiroho,
Et même j'ai entendu des histoires là où les chrétiens ont essayé à gagner tout de Dieu.
na aliwahi kusikia kwamba kuna sehemu kuna Wakristo ambao walijitahidi kwamba wao wanataka wachukue yote yale ambayo Mungu ameagiza,
Mais cela aussi nous cause des problèmes.
lakini ile ni tatizo kwetu
Parce que Dieu nous a donné déjà son mieux.
kwa sababu Mungu tayari yeye ameshatupatia yale yaliyo mema.
Bon, pour comprendre cette vérité ici, j'aimerais qu'on lise 2 Pierre, chapitre 1, verset 3.
Ili tuelewe ukweli huu ni hii, tusome
2 Pierre.
tusome
Petro wa pili.
Petro wa pili, eti Petro wa pili, waraka wa Petro wa pili ndiyo chapitre combien?
2 Pierre, chapitre 1, verset 3.
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3.
Tusome katika jina la Yesu. Petro wa pili mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 3 inasema hivi: kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Amen.
Amen.
Asante. Donc, qu'est-ce que la parole de Dieu nous enseigne?
Kwa hiyo neno la Mungu linatufundisha nini hapo?
Dieu nous a déjà donné tout ce qu'il faut.
Tukirimia.
Kwamba Mungu ameshatupatia yote yale ambayo tunahitaji,
Encore une fois, Dieu nous a déjà donné, c'est passé composé, tout ce qu'il faut pour vivre une vie sainte en Dieu.
kwamba Mungu ameshatupatia yale yote au kutukirimia, katika Biblia inasema hivyo, ili tuishi maisha matakatifu.
Donc, le problème est que si nous demandons à notre Dieu de nous en donner de plus, qu'est-ce que Dieu doit répondre?
Ameshatukirimia.
Il nous a déjà donné tout.
Sasa tunapomuomba Mungu kwamba atupatie zaidi, yeye atajibu nini? Kwamba yeye tayari ameshatupatia.
Et on aimerait lire aussi Éphésiens chapitre 1, verset 3.
Tusome tena wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 3.
Éphésiens wa Efeso.
Wa Efeso.
Chapitre 1, verset 3.
Tusome wa Efeso sura ya kwanza
Sura ya kwanza.
mstari wa 3 ndio. Wa Efeso.
Tusome katika jina la Yesu. Waefeso wa kwanza,
Efeso inakuwa ni moja. Wa Efeso sura ya kwanza.
Waefeso haikwake na
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 inasema hivi: Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za roho katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Inakuwa ni moja.
Amen.
Amen.
Asante. Qu'est-ce que la parole de Dieu nous dit?
Somo neno la Mungu linasema nini hapa?
Dieu nous a déjà donné toute bénédiction de l'Esprit.
Acha tubarikia baraka zote
Kwamba Mungu ameshatupatia baraka zote za kiroho,
zote za roho katika ulimwengu wa roho.
Oui, en raison de notre union avec Jésus-Christ.
na hiyo kwa sababu ya kuwa na umoja au kujiunga na Yesu Kristo.
Donc la question se pose, si Dieu nous a déjà donné tout son mieux,
Sasa swali ni hii, kama Mungu ameshatupatia yote ambayo ni ya muhimu,
Et nous ne sommes pas encore contents. Quel est le problème?
Na kama Mungu ameshatupatia yale yote ambayo ni mema na bado hatujaridhika, hatujafurahi.
Le problème
Sasa shida iko wapi?
Oui, wapi?
Au shida yetu sisi ni iko wapi?
Le problème ne se trouve, oui, le problème ne se trouve pas avec Dieu, le problème se trouve avec nous.
Au shida ni nini? Kwa hiyo shida haiko kwa Mungu tena, shida ni kwetu sisi binadamu, kwa kuwa yeye
Ni kwetu.
Oui.
ameshatupatia.
Ndiyo.
Donc, j'aimerais qu'on mette dans notre cœur ces deux versets-ci, 2 Pierre 1,3 et puis Éphésiens 1,3,
Kwa hiyo anasema kwamba anaweza kaomba tukariri andiko hizo mbili. Ya kwanza tulisoma ya Petro wa pili 1:3 na Efeso sura ya kwanza mstari wa 3. Anaweza kaomba tukariri hizi katika mioyo yetu.
pour bien savoir que Dieu nous a déjà fait sa part. Il nous a déjà donné son mieux.
Kwa hiyo tujue kwamba Mungu yeye ameshafanya kazi yake, ameshatupatia yale yote mema.
D'accord, on va chanter un chant à ce temps.
Karibu kwa wimbo.
Mimi Mkristo
Nitavyokuwa katika yote mpaka kufa. Mimi Mkristo navyoshuhudu, dunia yote ikinicheka. Mimi Mkristo kwa moyo wote, sababu ninampenda Kristo aliyekufa kwa ajili yangu, anastahili kupendwa nami. Aliyekufa kwa ajili yangu, anastahili kupendwa nami. Mimi Mkristo, neema kubwa niliokoka kutoka dhambi. Mimi Mkristo ataitiwa katika shida na mapigano. Mimi Mkristo na ni askari, nafanya vita kushinda dhambi. Akida wangu ni Bwana Yesu, pamoja naye tashinda yote.
Akida wangu
Ni Bwana Yesu, pamoja naye tashinda yote. Mimi Mkristo na ni mgeni, nimeifunga safari yangu,
na sitamani
yaliyo huko, ninatafuta yaliyo juu. Mimi Mkristo na nchi yangu ni huko juu katika mbingu, hamuna njaa na shiba humo, Wakristo wote washiba mno. Hamuna njaa na shiba humo, Wakristo wote washiba mno. Mimi Mkristo ni neno nzuri la kufariji moyoni mwangu, ninajitwaa juu ya huzuni, nipumzike kwa Mungu wangu. Mimi kati kila hali na nikiitwa na kufa tena, kwa raha kubwa nitakubali kuchukuliwa mbinguni juu. Kwa raha kubwa nitakubali Kubali kuchukuliwa mbinguni juu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nous allons recommencer avec l'enseignement et après un autre chant.
Kwa hiyo tunarudia tena na somo letu na mafundisho yetu, afu tena tunaimba.
Donc, Dieu et Paulo nous dit de mener une vie contente. Qu'est-ce qu'on doit faire?
Kwa hiyo Mungu kupitia Mtume Paulo walituambia ili tuishi maisha yenye furaha, samani, tufanye nini?
Donner à Dieu tout ce que nous avons
Kwamba tumpe Mungu yote ambayo tunayo,
et donner à Dieu tout ce que nous sommes.
au tumpatie Mungu vyote vile tulivyo, tujitoe kwa Mungu vyote tulivyo.
Dans 2 Corinthiens chapitre 5 verset 15.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 15.
Nous allons lire cette même vérité.
Tusome Wakorinto wa pili sura ya 5:15, tutasoma ukweli huu.
Yeah,
Wakorinto wa pili
Wakorinto wa pili
2 Corinthiens 5, 15.
sura
sura ya 5 mstari wa 15.
5:15
Wakorinto
tusome
2 Corinthiens.
sura ya
You need some water.
5 mstari wa 15.
inasema tena, alikufa kwa ajili ya wote ili walio hai wasiwe hai tena kwa
basi njo hiyo, haiko njo hiyo 2 Corinthiens
Ndio. Ndio hiyo.
ajili ya nafsi
5:15.
15.
zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao.
5:15. Amen. Ndio hiyo.
Yeah. Do you mind making sure they don't lock the keys in the car?
Wakorinto wa pili sura 5
Wa pili sura
Sura 5 mstari wa
mstari wa 15.
5 mstari wa 15.
15 ndio hiyo.
Qu'est-ce que la parole de Dieu nous enseigne?
Neno la Mungu linatufundisha nini hapa?
C'est-à-dire que Dieu est mort pour nous,
Alikufa kwa ajili.
Kwamba Mungu wa Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu,
pour qu'on puisse vivre pour lui et pas pour nous-mêmes.
Ndiyo,
kwa ajili tuishi kwa ajili yake na tusiishi kwa ajili yetu sisi.
C'est clair, n'est-ce pas?
ndiyo.
Unaelewa, si ndio?
Si nous vivons pour nous-mêmes, nous ne serons jamais contents.
Kwa hiyo tukiishi kwa ajili ya sisi au kwa ajili yetu sisi hatutakuwa na furaha kamwe.
Si nous vivons pour nous-mêmes, nous ne serons jamais satisfaits.
Na tukiishi kwa ajili yetu sisi hatutakuridhika kamwe.
Donc, une question qui est très profonde.
Lakini swali ambayo ni ya muhimu sana ambayo ni ngumu ni hii.
Quelle est la beauté de donner tout à Dieu?
Je, ni uzuri gani wa kumpatia Mungu yote? Je, kuna uzuri gani kumpatia Mungu yote?
Si nous donnons tout à Dieu,
Tunapompatia Mungu yote,
nous allons gagner plus qu'on peut imaginer.
kwamba tukimpatia Mungu yote tutafaidi yote ambayo yani na yale zaidi ambayo tusingefikiria.
Donc voilà notre défi sur cette terre-ci.
Na hiyo ndiyo shida ambayo tuko nayo hapa chini ya jua.
Christian, I cannot talk to you right now. Thank you. No. Si nous donnons tout à Dieu, nous allons gagner plus qu'on peut jamais
Wakorinto.
Kwa hiyo tukimpatia yote Mungu tutafaidi zaidi tofauti na vile ambavyo tungefikiria.
imaginer. Essayez voir.
Kwamba mjaribu muone.
Et j'aimerais entendre vos témoignages.
Kwa anasema kwa mjaribu na anataka asikilize ushuhuda wenu.
Vous avez déjà entendu mon témoignage un peu.
Nafikiri mwishasikiliza ushuhuda wake pia.
J'ai voulu rester ici aux États-Unis et devenir un fermier.
Kwa hiyo alitaka kubaki hapa Marekani ili awe mkulima au mfugaji,
Mais notre Dieu m'a envoyé à Afrique.
lakini Mungu alimtuma Afrika,
Et puis j'ai vu le travail du Seigneur à travers beaucoup de monde qui sont maintenant sauvés.
lakini aliona kazi ya Mungu kupitia watu wengi sana.
Oui. Mungu asifiwe.
Amen.
Amen.
Donc, Anglais, les gens disent try it, you like it.
Kwamba Kiingereza wanasema try to like it, kwamba jaribu ili jaribu utapenda.
Oui.
Inamaanisha hivyo.
Et si nous pouvons nous donner tous à Dieu, nous allons gagner plus qu'on peut imaginer.
Jaribu utapenda. Kwa hiyo tukimpatia yote Mungu tutafaidi zaidi na zaidi.
Ok, encore une question.
Swali nyingine ni hii.
Comment est-ce que nous pouvons offrir nos corps comme sacrifice vivant à Dieu? Comment?
Ni jinsi gani tunaweza tukatoa miili yetu kama dhabihu iliyo hai kwa Mungu? Ni jinsi gani tunaweza tukatoa?
Oui. Comment est toujours une question qui nous est difficile.
Lakini hii ni swali ambayo sisi inakuja vigumu sana kwetu sisi binadamu.
C'est facile à entendre une vérité de Dieu, mais la question se pose toujours, comment est-ce que je peux?
Ni rahisi sana kusikiliza ukweli wa Mungu, lakini unajiuliza jinsi gani nitafanyaje kwa ajili ya kutumikia ukweli wa Mungu.
Et la parole de Dieu nous donne une bonne réponse dans chapitre 12, verset 2.
Lakini neno la Mungu linatupatia jibu nzuri katika sura ya 12 sura ya pili.
Oui, Warumi 12, verset 2.
Okay. Katika Warumi sura ya 12 mstari wa pili inatupatia jibu nzuri. Warumi 12 sura ya pili.
Warumi 2.
Tusome.
Amen.
Tusome katika jina la Yesu. Wa Rome 12 verset 2.
Oui.
Wala musiifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mupate
Hakika.
kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kupendeza na ukamilifu. Amen.
Amen.
Asante. Bon, première question, qu'est-ce que la parole de Dieu nous dit de ne pas faire?
Swali ya kwanza, neno la Mungu inatuambia tusifanye nini?
Tusifuatishe mambo ya
Tufuate mambo ya dunia, si ndio?
Oui,
Qu'on ne peut pas suivre les choses de ce monde.
oui, ne prenez pas comme modèle ce monde actuel.
Yeah. Kama ilivyosema hapa kwamba tusifuatishe namna ya dunia hii.
Chini dunia hii.
Yeah.
Ou bien, dans un autre mot,
Ndio baba, ndio kweli.
ne pas être conformé à ce monde-ci.
Kwa neno lingine kwamba tusijifananishe au tusiende mwenendo kwa ajili ya dunia hii.
Qu'est-ce que cela veut dire?
Inamaanisha nini? Tusiende na mwenendo wa dunia hii.
Qu'est-ce que cela veut dire?
Inamaanisha nini? Tusiende na mwenendo wa dunia hii.
Nous,
Inamaanisha tusiende kama vile dunia inavyoenda.
Tusifate mambo ya dunia.
Kama vile wapagani wanafuata
Tusiende na mwenendo wa dunia inamaanisha nini?
Mkristo anapaswa kuwa umbalimbali na watu wa dunia hii,
tofauti.
Pour dire qu'un chrétien doit être éloigné avec les gens de ce monde.
na tutakuwa umbalimbali namna gani?
mais on ne peut pas faire ça parce que nous vivons ensemble.
Tusifuatane matendo ya dunia hii ambayo wanayoyafanya, na sisi tufanye vile vile, ndio vibaya.
Autrement dit qu'un chrétien ne doit pas faire toutes choses que le monde fait.
Oui, d'accord, ok. Maintenant, nous sommes proches.
Hapo sawa, jibu imekaribia karibia.
Nous ne devrions pas laisser les gens de ce monde nous influencent avec leurs moyens, leur njia, hein, leur voie qui sont malins, qui sont mauvais.
Like, kwa hiyo tusiache watu wa ulimwengu huu watuongoze katika njia zao za ujanja ujanja, njia zao ambazo wanajua wao ni nzuri kwao.
Oui. En Afrique, les gens font des briques pour construire les maisons.
Kwetu Afrika watu wanatengeneza tofali ili ujenge nyumba.
Bon, on prépare la boue et on met la boue dans la moule, n'est-ce pas?
Yeah. Kwamba mtu unatoa kwanza nani matope unaweka ndani ya foroma ili utoe tofali.
Et c'est la boue qui prend la forme de la moule.
Na ile tofali inatoka katika ile form ya ile nani foroma.
Ouais.
Ile foroma. Foroma.
Et voilà ce que Dieu et Paulo sont en train de nous enseigner.
Hiyo ndiyo ambayo Mungu kupitia Mtume Paulo anataka atufundishe.
On ne doit pas Être conformés aux habitudes, aux moyens, aux voies des gens de ce monde-ci. On ne peut pas s'éloigner des gens parce que nous habitons ensemble.
Kwamba tusienende na mwenendo wa watu wa dunia hii, lakini hatuwezi kwenda mbali na watu wa dunia kwa sababu tunaishi pamoja, ila tusifuate mwenendo wao.
Et comme la moule qui fait des briques, la moule va essayer de nous faire comme conformer.
Kama vile ile foroma ambayo ilitengeneza ile tofari ilichangwa pamoja ili watu wote, ili nani tofari iwe pamoja.
Et si nous pensons, si nous agissons comme les gens qui sont toujours en Adam et dans le péché d'Adam, nous ne serons pas comme les gens de ce monde.
Ile tope.
Et le chef est Satan.
Kwa hiyo tukiwa nafikiria kama watu wa Adamu au watu ambao wanaongozwa na dhambi, kwamba shetani au dhambi itakuwa ndio mkuu au ndio itakuwa shefu.
Au lieu d'être conformé aux gens de ce monde, verset 2 nous dit que nous devrions être transformés par le renouvellement de nos pensées, notre intelligence.
Kwamba kama andiko ya pili ilivyosema kwamba tunatakiwa kufanywa upya nia zetu mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza ya ukamilifu. Hiyo ndio nataka amaanishe katika andiko ya pili kwamba tunatakiwa tubadilishe mawazo yetu.
Quand Jésus était sur la montagne avec Pierre et Jacques et Jean,
Yesu Kristo alipokuwa kwenye mlima na Paulo, Petro, Yohana
Yakobo.
Na Yakobo samahani,
Jésus était transformé devant l'étoile.
Lakini Yesu Kristo alibadilika
Et sa sainteté qui était à l'intérieur était révélée.
mbele ya nyota, Na ile utakatifu ambao ulikuwa ndani yake ulijitokeza.
Et comme Jésus aussi, notre nature, qui est la nature de Jésus, doit être révélée, hein, quand nous vivons sur la terre.
Kwa hiyo kama vile Yesu Kristo, kama tunavyoishi na sisi kama Yesu Kristo, inatakiwa na sisi tabia zetu au kuishi kwetu inatakiwa ionekane kwa watu wa ulimwengu huu.
Donc, quand nous lisons la parole de Dieu, donc nous laissons la parole de Dieu de révéler notre intelligence.
Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu tunatakiwa tuache neno la Mungu lenyewe ituoneshe au itufunulie katika akili zetu.
Et quand nos pensées sont renouvelées, quand notre intelligence est renouvelée, il devient plein avec la parole de Dieu.
Kwa hiyo mawazo yetu yanapokuwa mapya yanajaa na maneno au neno la Mungu.
Et quand nos pensées sont renouvelées, ils sont contrôlés par la parole de Dieu.
Kwa hiyo mawazo yetu yanapokuwa upya yanaongozwa na neno la Mungu.
Et notre volonté aussi est transformée. No, just stay outside.
Vile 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 na utashi wetu nao vile vile unageuzwa.
Et puis quand notre volonté est transformée, nous ne faisons que la volonté de Dieu.
Kwa hiyo utashi wetu au mapenzi yetu tutakuwa yakigeuzwa, maana tutafuata mapenzi ya Mungu.
Donc quand notre volonté est transformée, ça nous aide à laisser notre propre plan. Et puis nous avons confiance dans la volonté de Dieu seulement.
Kwa hiyo yale mapenzi yetu au utashi wetu ukigeuzwa, tutaachana na ya kwetu na tunaongozwa na ya Mungu.
C'est la volonté de Dieu seulement qui est parfaite.
Kwa hiyo tunaongozwa mapenzi ya Mungu ambayo yako kamilifu samani ndio ambayo yatatuongoza pia.
Ça, c'est pourquoi notre volonté doit être sous, en tant que soumission, sous la volonté de Dieu.
Na ndio maana utashi wetu au mapenzi yetu yanatakiwa yaheshimu, yawe chini ya mapenzi ya Mungu.
Si vous voulez, si nous voulons une volonté parfaite, nous allons nous soumettre à la volonté de Dieu.
Kwa hiyo kama unataka utashi au mapenzi ambayo yamekamilika, unatakiwa utii chini ya mapenzi ya Mungu.
D'accord, on va prendre une pause et puis chanter.
Ee Yesu, sitausahau uchungu wako kubwa ulipoteswa Getsemane usiku peke yako, mateso uliyoyaona, uchungu na machozi, usiku ule Getsemane, siyasahau kamwe. Naona wewe Getsemane ulivyoteswa huko kwa ajili ya makosa yangu na kuitoa damu. Mateso uliyoyaona, uchungu na machozi, usiku ule Getsemane, siyasahau kamwe. Naona we uliona katika teso lako ulipoachwa peke yako na wanafunzi wako, mateso uliyoyaona, uchungu na machozi, usiku ule Getsemane, siyasahau kamwe. Na ukiona roho yangu haina pendo kwako, uniongoze Getsemane, nione teso lako. Mateso uliyoyaona, uchungu na machozi, usiku ule Getsemane, siyasahau kamwe.
Wa milele
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, alinipenda wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, alinifia ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni Baba wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, wa uzima
Wa milele, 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 wa milele.
wa uzima Oh, wa uzima wa milele, wa uzima
Wa milele.
Anatupenda, oh, wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Anatupenda, oh, wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu wa uzima
wa milele.
Amen.
Eze.
Karibu ombe sadaka.
Acha baba, jiachie yako.
Tu veux prier pour l'offrande?
Mama utaombea. Asema mama, mpatie mama aombe.
Patie mama. Mama aombe.
Asante Bwana wetu Yesu. Baba, tuko mbele zako Yesu Kristo. Baba, dhambi zetu Baba haziwezi kutufikisha mbele zako, lakini kama tunajua wewe ni mwenye rehema Baba, wewe unatusafisha Yesu Kristo, unatupenda, ndio sababu tunafika mbele yako, jina lako lipewe sifa. Asante Bwana wetu Yesu, unatutosha njia tofauti, unatufikisha Baba hii saa na hii makati masaa. Baba, tunakalia neno lako ili Baba tubarikiwe na wewe, kwa sababu ni wewe mwenye baraka. Yesu Kristo, sisi kama tunajitambua Baba, tunaona ni wazuri, lakini wewe unatutambua, hatuwezi kukuficha kwa sababu ni wewe ulituumba. Asante Bwana wetu Yesu Kristo, wewe hukutuacha, wiko pamoja nasi kila wakati. Yesu Kristo, kama tunajiona Yesu Kristo, sisi tukakuwa na oga ya dunia, lakini hatujui matendo yako yuko pamoja nasi. Yesu Kristo, tunaamini neno lako Baba, tunakuonyesha hiki kitendo tunatenda Baba, tunatoa Baba hii matoleo Baba ni ya kutenda kazi yako, ni ya kufanya kazi yako Baba. Wenye wanatia Yesu Kristo uwabariki Baba, na wenye hawakupata leo nao uwabariki ingine siku kama wakipata Baba watatoa, ili neno lako liendelee mbele. Ona tunasonga mbele Yesu Kristo, tuko hapa kwa ajili zako. Wengine wanatawanyika kwa vitu vya ulimwengu, lakini Baba sisi tunaomba msaada wako ili Baba utusaidie, kwa sababu ni wewe tunategemea nguvu zako. Asante Yesu, yote Baba hii ibarikiwe na wewe kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bon, j'aimerais terminer avec un verset, si c'est possible.
Anauliza amalizie kwa kutoa andiko moja.
Ndio.
C'est possible.
C'est Colossiens chapitre 3, verset 2.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 2.
Just gonna have to be patient. We're almost done.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 2.
Wakolosai sura
ya 3 mstari wa 2.
C'est chapitre 3, verset 2.
Oh. Sura ya 3 mstari wa 2.
Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
C'est ça?
3:2.
Asante.
Asante.
C'est Colossiens chapitre 3, verset 2. Tu l'as trouvé?
Oui.
Okay. No, just wait. I'm not making any decisions right now. Go back and sit down, please. Bon, qu'est-ce que le verset nous dit?
Andiko hii inatufundisha nini? Wakolosai 3:2.
Andiko hili linatufundisha watu wafikiri yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
Que les gens pensent ce qui est de là, c'est de la terre.
Oui, c'est ça. Donc, notre corps, nos corps se trouvent ici sur la terre, mais nos pensées, notre intelligence doit être avec Dieu.
Kwamba mwili yetu iko hapa chini ya jua, lakini mawazo yetu yote tufikirie kwa Mungu.
Donc, pour la conclusion, on aimerait dire cette vérité-ci.
Kwa hitimisho, anataka kusema hivi ukweli huu.
Dieu et Paulo, ils sont en train de nous encourager, de nous offrir comme sacrifice vivant.
Kwamba Mungu anataka Mungu kupitia mtume Paulo wanatupatia moyo wa kujitoa kama dhabihu iliyo hai,
Puis pour que nos pensées soient renouvelées.
Ili mawazo yetu yawe upya.
Donc, j'aimerais qu'on lise ensemble chapitre 12, versets 1 et 2 ensemble.
Roma.
Oui.
Kwamba tusome kwa pamoja sisi wote, tufungue Biblia yetu tusome Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza moja mbili. Tusome kwa pamoja.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Wala msifuatishe namna
ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya njia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu.
Mungu asifiwe.
Amen.
La volonté de Dieu est bonne. La volonté de Dieu lui plaît. La volonté de Dieu est parfaite.
Kwamba mapenzi ya Mungu ni mema, mapenzi ya Mungu yanafurahisha, mapenzi ya Mungu ni kamilifu.
Mungu asifiwe.
Amen.
We're gonna pray for closing.
Kama wampenda,
Shuhudia tuone kama wampenda.
Shuhudia tuone kama wampenda.
Shuhudia tuone kama wampenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jamani, namshukuru Mungu kwa makuu makubwa na miujiza yenyewe kwa tutendea. Anatulinda usiku na mchana pamoja na familia zetu. Tunashukuru Mungu sana. Pili, ninamshukuru Mungu. Ilikuwa siku ya Mungu wiki iliyopita. Katika usiku nilioneshwa mambo mengi, zilikuwa ndoto nne. Mwa hizo ndoto nne kulikuwa ndoto mbili za majaribu, lakini nashukuru Mungu juu alinishindia. Nikaenda kukazi siku ya kwanza, natoka hapa kunyumba niko mzima, naenda kukazi. Ile kufika mkazi tu ningali na dakika 30 nikaanza sikia ugonjwa unakuja na kasi wenye nilikuwa sisikii. Basi nikasema Mungu nisaidie Baba, ona nishakuya huku kukazi, nishaingia mkazi, sitapata mtu wa kunirudisha kunyumba, nisaidie Baba. Hivyo nasema Mungu nisaidie, iko saa 10 na karanti, kufika saa 10 na sekanti hali ikanibadirikia kabisa, siwezi tena kutembea. Yaani nilishukuru Mungu juu Mungu ni muweza wa yote. Nilikuwa nafaa nikisikia tumbo inauma, nikienda kuchoo nilikuwa nahangaika sana kwa kukojoa. Lakini namshukuru Mungu juu ni mwema kweli, kuanzia hiyo siku ya kwanza na mpaka hizi zote siku, mpaka siku ya tatu nilikuwa tu nikihangaika kwenda chooni kukojoa, ilikuwa shida kwenye niko. Jana ndo nilipata nafuu kidogo kwa hiyo hali ya mkojo, ile maumivu iliisha mpaka leo namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba Mungu azidi kunisaidia, sijajisikia mzuri zaidi maana ningaliki naumia sana. Kwa hiyo naomba Mungu anisaidie na ninashukuru tena Mungu, mamangu mzazi ule mwenye niko nashuhudia shuhudia kila leo, tena ni mgonjwa, hali yake kweli ilikuwa mbaya zaidi, tena analazwa. Jana nilishinda nachanganikiwa akili mwa ile nyumba, lakini nilikuwa nampatia tu Mungu vyote, namuonesha Mungu. Nikaikala kusalo, nakosa nguvu hata ya kwenda kuchumba nilale. Nilikuwa nishachoka kuikala na mimi siko naweza kuikala, kusimama ni shida kwangu. Lakini nilikala tu pale kusalo, nikasema Mungu, mapenzi yako Baba itimie kwa ajili ya mamangu. Mbona unaacha mlango wazi? Mama mwili yake inakuwa nyumba ya magonjwa juu ya nini? Niko tu nasema sema hivyo pale kusalo. Mpaka ilienea saa 9 usiku niko tu pale kusalo, nilishindwa kwenda kuchumba. Nikaikala pale, watoto wangu wawili wakakuya Diedo na Machote, asema mama, si twende tulale. Nikabambia sisikia hata nguvu ya kwenda kulala, mwache tu nikale hapa. Ilifika mpaka saa 10 ya usiku, nikaikala tu hapo kusalo hivyo, nikaomba Mungu, kisha nikawapigia simu kwenye mama iko, nikasikia baba ananiambia sasa hivi nafika kwa hospitali, Nashukuru Mungu nakuta hali ya mama inakuwa afadhali kabisa, kutapika tena ile kuregea kushindwa na kuongea, mtu anaanza ongea. Nashukuru Mungu sana. Mungu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu kutembea kama tunatembea njiani kwenda na kurudi ni kwa mapenzi ya Mungu, na kulala na kuamka ni kwa mapenzi ya Mungu. Nashukuru Mungu kwa jua anaendelea kutulinda na familia yote. Na kama mimi niko mgonjwa hivi, unaona sina raha, lakini kwa sababu nina Mungu niko na raha. Ninaumia mwili kutokana na hii miguu yangu, kama mawingu inajageuka na mimi ni vile, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ananipa nguvu kila siku.
Ndio mama.
Hivi kama naumwa na kichwa kila siku, saa moja kinaenda, saa ingine kikarudi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu iko na dawa isiyoonekana kwa macho ya wanadamu. Kila siku anatunza kila mtu kwa sababu anajua maumivu yetu. Kitu chengine, naomba msaada wa maombi. Niko na mama yuko na miaka 110, lakini yuko mgonjwa. Ni kumwombea tu, nguvu zake ni kidogo, anaendelea kuwa mgonjwa na anazeeka sana, lakini ni kuendelea kumwombea. Kisha siku yake ikikuja, tutashukuru Mungu kulingana na mapenzi yake na masiku anamaliza. Mungu namsifu sana kwa sababu hiyo mama akingali uhai, lakini anazeeka. Ndio sababu nashukuru Mungu anaendelea kuwa naye na ni Mkristo, lakini anaendelea kuwa na Mungu. Naomba msaada wa maombi, tuendelee kumwombea.
Amena.
Bwana sifiwe.
Amen.
Unisamehe bandugu Mungu. Natashuhudia na mie, lakini ndashuhudia kunyimbo. Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi najiweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza, nijapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli mwa mauti, Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikongota mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Holy, holy you, Jesus, El Shaddai, holy, my God, Adonai, holy you, Jesus, Jesus, holy you, my God, holy you. Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana hupima mioyo. Mawazo tuliyo nayo na fahamu yaweza kuona watakatifu, ila mbele zake hasara yu wadhaifu. Tujinyenyekeze mbele zake tupate thawabu milele kwa kumtumikia yeye tu. Yeye anaponya, anaokoa. Hello, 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 kwangu ni mwaminifu huyu Yesu. Nijapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Haleluya.
Amena.
Alikuwa heri tuweke hawa wa ndugu zetu mu mikono ya Mwenyezi Mungu, kwani ni yeye Mungu anayetenda kazi.
Amena baba.
Sisi ni watumishi tu, sisi watumwa, lakini mambo yote tuyaweke mikono ya Mwenyezi Mungu. Tuombe. Mungu wa rehema zote, Mungu wa huruma, Mungu umemtoa mwana wako wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali apate uzima wa milele. Kwa hiyo saa hii tizama, wana wako wanakusanyika mahali hapo Baba, wanatoa dugudugu zao zote katika mikono yako. Wewe ndiye mganga apitaye waganga wote, hakuna mganga kama wewe Baba. Kwa hiyo tunakualika, tembelea wana wako, twawaweka katika mikono yako, kwa sababu wewe ndiye Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Kwa hiyo tunakuhitaji wewe mwenyewe Baba, uwasaidie. Wewe ndio kinga, wewe ndiye Mungu wetu aliye hai, Mungu ambaye anayeitwa na kuitika ni wewe, hakuna mwenye kukufanana na wewe. Kwa hiyo tunakuhitaji uwasaidie. Magonjwa haya twayalaani katika jina la Yesu. E Mungu wetu wa rehema zote, Baba, sisi hatuna kitu mikononi, bali tunakuangalia wewe. Wewe mwenyewe Baba uwasaidie, uwaponyeshe, kwa sababu wewe ni Bwana juu ya yote. Wewe ndiye mchungaji mwema. Yote haya Baba tunayaweka katika mikono yako, yapate kubarikiwa katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka, nimeokoka na furaha, dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Oh, nimeokoka, nimeokoka na furaha, dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Yesu Mwokozi wangu siku zote. Baba yangu nimeokoka, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka huru kweli. Nimeokoka, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Hiyo nimeokoka, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kubwa nimepata kutoka katika utumwa na nguvu ya wokovu wao wanichukua siku zote. Nimeokoka, nimeokoka na furaha, dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Oh, nimeokoka, nimeokoka na furaha, dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani.
Kwake milele na kumwimbia Oh, nimeokoka,
Nimeokoka na furaha,
na dhambi zangu
Na dhambi zangu zimetoka.
Mwokozi wangu siku zote.
Hiyo Baba nimeokoka,
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka,
Hiyo Baba na dhambi zangu, Hiyo nataka kumtumikia
Mwokozi wangu siku zote.
Haleluya.
Amen.
Tunakushukuru, asante kwa muda wote ambao tumekaa hapa mbele ya macho yako Bwana Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa kibali hii ambayo umetupatia tena Bwana, maana tunaamini hatukupoteza wakati wetu bure kuwa hapa mbele zako Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Asante kwa sababu uko mwema na mwaminifu, na ninajua kuna kile ambacho umetenda kwa ajili yetu katika muda huu mdogo Bwana Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa nyimbo, kwa mahubiri, kwa ushuhuda zote Bwana Yesu Kristo, tunasema asante, na kwa hewa nzuri pia tumeshukuru Bwana Yesu. Sifa ni zako, heshima na utukufu. Tumeendelea kushukuru kwa uzima ambao umeendelea kutupatia wa bure Bwana, tumeupewa. Sifa ni zako, heshima na utukufu, na tunaondoka, enda na kila mmoja wetu Bwana Yesu, manyumbani kwetu tukute amani, ili tena wiki ijayo Bwana tukutanani tena hapa kwa amani yako, kupitia jina la Yesu.